Kwa jina ni Dominic Shaw, mkurugenzi wa Kilifair Promotion Company Limited, ambayo ni waandaaji mashuhuri wa Karibu Kilifair ambayo inafanyika tarehe 4, 5, 6, 7 hapa jijini Arusha kwenye viwanja vya magereza mkabala na Airport Arusha. Na lengo kuu la onyesho la Karibu Kilifair ni kuhakikisha kwamba wadau wa utalii wanakutana chini ya mwavuli mmoja na kutengeneza jukwaa la biashara ambayo inauza vivutio vyetu vya utalii kwa mataifa mbalimbali duniani. Mwaka huu tuna waonyeshaji wasiopungua 546 na tuna international buyer waliojirejista wasiopungua 1000 kutoka zaidi ya nchi 40. Kwa hiyo kwa siku hizi nne watu watafanya network kwa kiwango kikubwa sana pale viwanja vya magereza jijini Arusha. Mwaka huu kwanza afya ni kubwa, tuna waonyeshaji wengi kuliko miaka mingine. Tunawakutanisha watu kutoka nchi mbalimbali, aidha kwa biashara ama kwa furaha. Kwa hiyo platform ya Karibu Kilifair ama jukwaa hili linaleta faida kubwa sana kwa Watanzania na watu walioko nchi mbalimbali. Tunatarajia wageni waliojirejista kwenye poto yetu ambao tunawaita wanunuzi wasiopungua 1000, lakini tuna wale ambao tunaita visitor au watembeaji wasiopungua 15,000 ambao watakuja getini, tutawakatia tiketi na wataingia. Kwa hiyo kwa siku hizi nne tunatarajia hao watu wote. Lakini cha msingi kabisa, ile siku ya kwanza ambayo ni tarehe 4 itakuwa sio siku ya public, itakuwa ni siku ya waonyeshaji kule ndani pamoja na media. Kwa hiyo utaanza wewe kama Mtanzania kuja katika viwanja vya Karibu Kilifair Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tarehe 5, 6 na 7. Karibu Kilifair ni onyesho kubwa ambalo lina kwa kiuchumi lina boost uchumi sana wa Arusha, kuanzia mama ntilie, mahoteli, waonyeshaji ambao wako uwanjani. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania ama mwenzenu natia rai kwa wana Arusha, wana Tanzania kujiandaa kwa sababu onyesho hili lina faida sana. Kama unauza chakula jiandae, kama ni mahoteli, nadhani tunajazaga hoteli zote Arusha wakati tunafanya Karibu Kilifair. Lakini mabaa, madisco, everywhere kuna jaa. Kwa hiyo ni onyesho ambalo kiuchumi lina boost uchumi wa Arusha sana. Kwa hiyo mtu anapokuja kwenye Karibu Kilifair anaondoka na biashara, na anapoondoka na biashara hajutii kwa nini nimelipa kuingia Karibu Kilifair. Kwa hiyo mwaka kesho iko tayari. Kwa jinsi ninavyoongea sasa hivi tumeshajaza Karibu Kilifair, imejaa kabisa, na tuna watu ambao kwenye waiting list wanangoja kujirejista. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani Watanzania wanakimbilia kwenye jukwaa la Karibu Kilifair kwa sababu ya faida zake.